Lakini pia nimekuja hapa kuwa shuhuda juu ya wagombea wale madiwani. Wale madiwani wote wanajua mchakato wa marehemu ulikuwa mgumu kidogo, hadi sisi viongozi wa kitaifa tulitaka kuuona kwamba mchakato uliendaje wa kuwapata madiwani katika makata zetu. Lakini pia mchakato wa bunge, anafahamu ndugu Mary, ulikuwa ni mgumu sana. Hivyo nikasema nije niwe shuhuda juu ya uwezo, umahiri, utimamu na ujasiri wa ndugu yangu Mary Daniel. Na ufahamu uwezo wake juu ya kujenga hoja, na ufahamu uwezo wake juu ya ushawishi, na ufahamu uwezo wake juu ya kuunganisha watu. Mary huyo sio alikuwa ni mwenyekiti wetu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ndiyo mwenyekiti wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Tanzania nzima, ambapo nakutana na vijana Tanzania nzima wakiwa wenyeviti wa vijana, makatibu wa vijana wa ngazi za mikoa, lakini na wajumbe wa Baraza Kuu wa mikoa. Mary ni mmojawapo wa wajumbe wangu. Huyu Mary mnayemuona hapa, mimi ambaye nakwambia nautambua uwezo wake, siku zote ajenda yake alikuwa akisimama, hawezi kusimama kama hajawazungumzia vijana wanatoka mkoa wa Mara. Wakati huo tukiwa tumemkabidhi mkoa, leo mimi najua yako mambo yanaweza yakamtatiza, hapo sitakuja kunifata akaniambia na watu wa Serengeti, ndugu mwenyekiti, ukiingia kwenye kikao cha kamati kuu mwambie mwenyekiti, watu wetu wa Serengeti wana changamoto 1, 2, 3. Kwa nini tusimchague Mary? Nikizungumzia uwezo wake wa kuunganisha watu, ninyi watu wa Mara mnafahamu, watu wa Serengeti mnajua, licha ya changamoto zote zilizokuwepo za Jumuiya ya Umoja wa Vijana, Mary alisimama imara kuhakikisha anaunganisha vijana. Na sehemu yoyote tunahitaji maendeleo, jambo la kwanza tunahitaji umoja na mshikamano. Na mimi nina hakika Mary huyu atakwenda kuunganisha wana CCM na waliokuwa sio wana CCM wa wilaya ya Serengeti. Mary oye! Mary safi! Nafahamu kuna watu wanamchukulia poa kwa sababu ya umbile lake. Nafahamu kuna watu wanamchukulia poa kwa sababu ya umbile lake, ila sisi tumetambua utimamu wake, tungechukua tahadhari ya kwenda kumchagua. Nataka niwakumbusheni, mkoa wa Mara huu kuna mjumbe mmoja alisimama akasema mna historia kubwa. Alikuwepo kijana mmoja akiitwa Julius Kambarage Nyerere, alikuwa ni mdogo tu. Yeye ndio ametuletea TANU hapa Tanzania na ndiye muasisi wa Chama cha Mapinduzi. Ukifuatilia historia yake, alikuwa ni kijana wa miaka 30, sawa sawa na ndugu Mary Daniel wa hapa Mara leo. Mkoloni yule alipokuwa akimwona Nyerere alikuwa anamchukulia ni kijana poa tu, akasahau watu wa Serengeti, watu wa Mara ni watu imara na ni watu wenye akili kubwa sana. Mara oye! Leo nataka nikwambieni, wasikwambieni mchukulie poa udada kwa sababu ya umbile lake. Hiki ni kifaa na hii ni buldoza ambayo kesho na kesho kutwa mkoa wa Mara mtajinasibu na mtajidai kwa ndugu yetu Mary Daniel kutoka hapa wilaya ya Serengeti. Serengeti oye! Na nathubutu kusema Mary huyu ndio Nyerere wa pili kutoka mkoa wa Mara. Mara oye! Serengeti oye! Madiwani oye! Madiwani safi! Nikasema na mimi nikitoka wilaya ya Serengeti, kwa kuwa narudi kwa mwenyekiti, nitamkumbushia juu ya swala la umeme na maji kwa wilaya ya Serengeti. Na ndugu zangu, haya yote niliyozungumza au aliyozungumza aliyopita kabla yangu hayawezi kufanyika kama huna mahusiano mazuri na viongozi. Lazima tukubaliane. Na kwa tabia za Mary ninavyofahamu, upole wake, ukarimu wake, uchapa kazi wake, sina wasiwasi. Hizi changamoto za watu wa Serengeti, mkimpeleka Mary asubuhi tutakuja kukumbushana hapa, zitakuwa ni historia ndani ya wilaya yetu ya Serengeti. Sasa nimalizie masuala kwenye mambo makubwa matatu. La kwanza, Ni kwenda kupiga kura tarehe 29 ya mwezi wa 10. Ikifika tarehe 29, Masela oye! Masela oye! Majita oye! Majita oye! E bwana, tarehe 29 ikifika asubuhi, mimi nawategemeeni nyinyi masela wangu wa mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, ndio mtakaowalinda hawa akina mama, wazee na watu wazima, wende wakapiga kura. Hapo vipi? Na kura hizo mnaamini mwanzo mtaambiwa chagua majani yetu hapo, au vipi? Lakini ya pili mnaomba ndugu yetu leo, wala mnasemaje? Oa, tunamalizia ya mwisho na Daktari Samia Suluhu Hassan, mnasemaje? Si imeenda. Lakini mwisho hizi leo mnamhitaji hapa aje jeshi kwa sababu ya amani, umoja na mshikamano. Masela ee! Masela ba! Ukanda wa Gaza ee! Ukanda wa Gaza ba! Jeshi ee! Jeshi la! Bosobani ee! Bosobani ra! Madiwani ee! Mbunge ra! Samia ee! Samia ra! Mwisho nimshukuru sana ndugu zangu wa Serengeti. Nimefanya mikutano mingi ya hadhara, lakini mkutano huu ulikuwa na utulivu mkubwa, na kwa kuwa vijana hapa tuko wengi na tumeshakubaliana tunakwenda kumleta kijana wenzetu, na tumeshakubaliana tunakwenda kuwaleta madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Eh bwana, niseme siseme, namleta jeshi na mimi nakuja kucheza na jeshi hapo.